Unatumia nini kwani siku hizi? Ikiwezekana mimi niende nikatumie.
Basi niseme hivi, mpende msichana anayetoka kwenye familia ya kitajiri sana, yaani kama sio kweli vile. Halafu
Alafu inakuwaje umeishiwa maneno?
sio yule mama anakuja.
Da, kuna tatizo au ni nini?
Tatizo
Usiku mwema Michelis. Lakini usi hata kucheka. Na ndio mtu pekee wa kucheka naye aliyebaki. Nimesemaje? Nacheka nini sasa? Ah, sicheki.
Kuanzia lini umeanza kupiga stori na madereva?
kwani kimsingi sio mwanafamilia huyu?
Jiangalie. Kimsingi jiangalie sana.
Kuzungumza naye tu dakika chache, alikuwa hayupo. Kwani kuna tatizo gani hapo mama?
Nikikuona tena unaongea na huyo mpuuzi, siku hiyo ndio utajua huwa ana shida gani.
Subiri, subiri, kwani unataka kumaanisha nini mama? Kuna mahusiano gani? Kwa nini wewe mkali hivyo mama? Mama, mama!
Nimeshasema yangu Nedi. Natumai umesikia ulichotaka kusikia na umenielewa vizuri. Sasa nakuuliza na wewe, nataka unipe jibu, ndiyo ama hapana. Umekuwa ukitaja jina la huyo msichana nisiyetaka kumtaja hapa kuanzia asubuhi. Pamoja na kuwa sitaki kulitaja jina lake, hutaki kusema lolote lile. Nedim yupo gerezani, gerezani kwa sababu amegeuza maisha yako jehanamu kwa siku tatu. Amefanya niishi siku tatu za kuzimu duniani. Huyu binti yuko jela, ni malaika wa shetani, tena ni zaidi ya shetani. Ameifarakanisha hii familia nzima. Hii nyumba imekuwa kama kambi, Nedim, kama kambi. Hakuna hata siku moja ya amani. Polisi kutwa wapo hapa, hata kazini siendi. Nyumba yangu haina amani, akili yangu itavurugika sasa, nitarukwa na akili. Nedim, nimefanya nini? Nilienda gerezani ili akanieleze kwa nini kafanya haya yote. Ndiyo, ili aweze kunieleza ukweli wake, angalau anieleze kitu kitakachokuwa kimeniingia kwenye akili, kwa sababu sielewi kitu, yaani sielewi chochote kati ya matukio yote haya. Unajua alichokifanya? Amenyanyuka na kuondoka zake bila kuongea kitu. Kaondoka tu, kaondoka. Lakini kweli nikiwaga Karachai nitafanya maisha kuwa magumu sana kwake. Nimekueleza nilichotaka kusema. Natumai umenipata vizuri sana. Usimtaje, wewe ndio dhamana yake. Nataka unipe jibu. Jibu ni ndio au hapana. Ndugu Hakimu, uko tayari?
Ah,
Sawa. Acha aachiwe, natumai ni vizuri.
Nadhani sijakusikia vibaya. Hatujafuta kesi zetu. Huyo binti
Huyo binti anaachiwa huru, Sheniza.
Mazoezi yake ya viungo yameshaanza. Sijui kwa nini.
Kelele.
Kwa nini wameniachia mimi? Nimekuwa nesi wake.
Aga. Mbona huongei? Maana yake nini kufutia kesi huyu? Huyo mtoto ataachiwa huru. Mimi sielewi kwa nini afutiwe mashtaka.
Una maana gani? Sielewi, sijakuelewa kitu chochote unachosema. Unasema alitakiwa kuwepo mahakamani ndani ya saa 1. Ndio. Unasema anaachiwa tena? Kivipi? Una uhakika hamna tatizo hapa? Mwizi, fidia, moto, mashtaka yote yamefutwa? Basi sijui hata nisemeje. Nilisema binti yangu amefanya makosa, lakini sio kwa sababu ya fedha. Nina uhakika, na uhakika kabisa. Naomba tuongee baadaye basi.
Huna haja ya kuongea na mwanasheria Bi Seher. Binti ataachiwa.
Kweli?
Nimefuta mashtaka
Mola akubariki sana. Wewe
kwa sharti moja.
nisikilize mimi mjukuu wangu, kuwa mpole.
Anaachiliwa huru bure tu. Anatokaje gerezani sasa? Alafu unataka niwe mpole. Niwe mpole kitu gani sasa, eh?
Mr. Aga anajua anachokifanya, sio busara kabisa kumpinga, sio busara.
Ehe, na wewe Jackie, umewahi haraka kuja kusherehekea, si ndio? Unajua ni wewe. Najua ni wewe umemsaidia atoke gerezani nguruwe wa kitajiri wewe.
Anasemaje?
Hujanisikia nilichokisema?
Baba yako anamsaidia huyo shetani ili atoke gerezani. Ndio nini sasa? Ndio nini eh?
Nimesema nilichotaka. Una lolote la kusema? Basi sawa. Nimekubali.
Haiwezekani. Haiwezekani Aga baba. Haiwezekani umsamee huyo shetani.
Toba.
Nitaondoka. Nitaondoka nyumba hii. Sifikiri hata mtoto niliyembeba tumboni. Nimesema nitaondoka.
Niachie mkono. Adabu una.
Ni wewe huyo, sio eh? Mm? Umemfanya akubali kumsamehe kwa machozi yako, si ndio? Huyo binti yako bado unaendelea kumtetea.
Ni mume wako.
Nyamaza na wewe Jifadi. Songei na wewe.
Nenda kamuulize yeye, nenda. Ndiye aliyemsaidia.
Haingii nyumba hii. Hata kama iweje, nimesema ndani ya nyumba hii hatoingia. Na wewe ukithubutu kumkaribisha ndani ya nyumba hii tena, na ukamuita mtoto wako tena, ukajaribu kumsaidia tena, sitakuita tena mama.
Mama yako niachie mimi.
Mama atakuwa getini. Mama.
Kwako.